Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Willium Lukuvi amemsimamisha kazi kwa muda usiojulikana afisa ardhi msaidizi wa halmashauri ya Jiji la Mwanza Asubuhi Otieno kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa tuhuma ya kubatilisha matumizi ya ardhi ya mkazi mmoja wa Mwanza Almasi Chande zinazomkabili. Lukuvi ametoa uamuzi huo kwenye mkutano wa wadau wa ardhi jijini Mwanza, huku afisa ardhi wa jiji hilo Silva Salvatore akijikuta akiangua kilio mbele ya waziri huyo alipotakiwa kujibu tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 1,200,000 zilizoibuliwa na mkazi mmoja wa Mwanza. Amecus Butunga kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Mwanza ni jiji linalokuwa kwa kasi ya asilimia 13 kwa mwaka, kasi ambayo imechangia kuwepo kwa mahitaji makubwa ya viwanja vya makazi na biashara, na hivyo kusababisha jiji hilo kushika nafasi ya pili kwa migogoro ya ardhi nchini. Katika kutafuta ufumbuzi wa migogoro hiyo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Willium Lukuvi ametumia mapumziko ya mwishoni mwa wiki kukutana na wadau wa ardhi jijini Mwanza, ambapo ameelezwa kukithiri kwa vitendo vya rushwa katika idara ya ardhi.
Wewe unakubali ulitoa rushwa shilingi 200,000?
Mimi nilijua za kulipia hata haki ndio kawaida.
Sasa risiti unayo?
Kupewa.
Unayo risiti?
Mimi sina. Sasa wenyewe wanasema kwamba wanamiliki.
Maana na wewe ukitoa sana rushwa na wewe una matatizo.
Sijawahi mambo ya ardhi mimi.
Silva Salvatori ni afisa ardhi wa jiji la Mwanza, amejikuta akiangua kilio mbele ya Waziri Lukuvi alipotakiwa kujibu tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 1,200,000 zilizotolewa na mama huyo.
Mheshimiwa Waziri, mimi sikuwahi kupokea hela yako. Mheshimiwa, natetemeka kwa hasira kwa sababu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wewe mwenyewe utapima. Sina interest ya kukaa kama afisa ardhi wa jiji, lakini pale ninaponyanyaswa na declare kwamba niko tayari kuwajibika kwa lolote na wala mtu anitishi. Maisha yataendelea, sijapangiwa kuwa afisa ardhi wa Kenya.
Suala la afisa ardhi msaidizi wa jiji la Mwanza Asubuhi Otieno la kubatilisha matumizi ya ardhi ya Almasi Chande kwenda kwa Kabinga Mkama kinyume cha sheria nalo likaibuliwa.
Mimi nakuuliza swali, unayo mamlaka ya kuidhinisha mabadiliko ya ardhi? Maana mabadiliko ya ardhi yanaidhinishwa na afisa ardhi mteule ambaye ana muhuri, ana signature ya kamishna wa ardhi niliyekuja naye dokta hapa amemuidhinisha. Wewe nani alikupa idhini ya kufanya mabadiliko ya ardhi?
Na mimi sina mamlaka ya kubadilisha matumizi.
Lakini maneno uliyoandika hapa,
maneno niliyoandika ni kwa niaba ya afisa ardhi wa jiji.
Wapi umeandika kwa niaba?
Utetezi wa afisa huyo wa ardhi haukumridhisha Waziri Lukuvi, ambapo anatoa msimamo wa serikali.
Kwa sababu umeanza kunidanganya. Ulichoanza kunisomea pale, unanisomea vitu tofauti. Unasikia kamishna? Nataka mchukue ili faili, msome communication zote zilizomfanya huyu bwana aandike, uniambie na aliyeweka sahihi ni nani, kwa nini amejipa madaraka yasiyo yake ya kubadilisha matumizi. Lakini wakati wanafanya haya maneno, kuanzia leo unakusimamisha wewe, ufanye kazi.
Amecus Butunga, TBC, Mwanza.